Tokea toka mwanzo, yani huyu hii gari kubwa hii semi ilikuwa imetoka hapa kutoka kupaki kutoka hapa kwenda na safari. Sasa baada ya kuingia hivi huyu wa bodaboda, huyu dereva alikuwa sijui ana mawazo gani kichwani, sijaelewa utaratibu wa akili yake ilikuwa imekaa vipi. Bodaboda ilikuwa imetoka hivi inaenda vile. So baada ya kufika vile, huyu gari wa kutamaki kuja kucheki hivi na hivi, bodaboda hii hapa na yeye yuko hapo kwa ile kutamaki kufanya hivi sasa, ile kutaka kumkwepa yule jamaa, katika mielekezo ya kumkwepa ndo kaingia korongoni kule, kadumbukia chini ya shimo kule.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Moses Kabongo.
Oh.
The vehicle was just parked there at the filling station. I went to buy something there at the station. Then after that, I went there, I started the vehicle, I was stopped there. So then after that, I saw the vehicle was parked there. Then traffic was dropping in that vehicle. Then after that vehicle moved that side. I had to join the road, and I didn't see that those two Honda, they were coming off the road. So I was trying to avoid to kill the person. I hit the pavement. Then that semi, I couldn't manage to control it because it was hard. Then I found myself in the ditch.
So, according to the witness, they say that the reason was the motorbike. What do you say? The reason was that car which parked it?
There are two, no, two motorbike.
Two motorbike.
Yes.
But the reason wasn't that the car which was parked there.
No, it was two motorbike.
Okay, thanks.
Yes.
Your name again?
Martin Simba.
Martin who?
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.